Tunakutana kila siku msikilizaji, ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:15 jioni hapa Ubaoni ndani ya ripoti ya leo hapa EFM. Natumai uko poa kabisa, mzima wa afya. Ni furaha yangu leo tena tunapata nafasi ya kuweza kuyafahamu mengi katika kipindi chetu bora kabisa cha ripoti ya leo. Tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Esther, na siku ya jana kuna mengi tuliweza kufahamishana. Mimi niko hapa pia kwa ajili ya kukumbusha kile cha jana, alafu tufahamu yale ambayo tumekuandalia katika siku njema ya leo. Jana tuliweza kuona ndugu yetu Esther akitueleza kupata taarifa ya kwamba anatakiwa kurudi nyumbani, na aliporudi nyumbani kupata taarifa kwamba mdogo wake anaumwa na kwenda hospitali. Kweli mdogo wake anaumwa, lakini aliambiwa kwamba ana malaria kali, lakini hali ya mdogo wake ilizidi kubadilika, kwanza akionekana kupoteza kumbukumbu, lakini zaidi sana pia hali yake haieleweki. Shangazi yake na Esther alisema pengine kuna mambo ya mazingara, lakini hivi si vitu vya kuaminika. Mtoto yuko hospitali, basi ni vyema uchunguzi ukaendelea kufanyika zaidi ili tatizo lijulikane ni nini hasa kinachomsumbua mtoto. Lakini Esther alitueleza kuhusiana na baba mdogo, huyu ni mpenzi wa mama yao, kuweza kuja hospitali pale na mtoto akionekana ana hofu sana, huku akimnyoshea kidole. Hata Esther kushangaa, kwa nini, mbona watu wamekuja kumuona mdogo wangu hajafanya ishara kama hii? Hii ishara ina maana gani? Haya yote tuliweza kufahamishana siku ya jana, basi mimi nisikuchoshe ya jana. Karibu tuyafahamu siku ya leo. Na tunapozungumza ripoti ya leo, kumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia nao wanayaleta kwetu nasi tunayawakilisha kwako. Tunazidi kujifunza kila siku katika ripoti ya leo, na hili ndilo kusudi kubwa zaidi. Ndugu yetu Esther anashare nasi. Esther anasema kitendo cha baba mdogo kuja hospitali na mdogo wangu kuonyesha hali ya tofauti linipa shida sana. Yaani linipa shida kweli kweli. Kuna vitu ambavyo niko navyo moyoni mwangu mpaka sasa hivi sijavizungumza. Nakumbuka nyakati kabla sijaenda shule, mdogo wangu akinisihi nisiondoke. Na nilipoondoka ndo yakatokea haya majanga yaliyotokea. Kwa niliona ni vyema, ni muda sahihi wa kuweza kumshirikisha mama. Nakumbuka nilimwambia mama na mazungumzo na wewe, na mama akasema sawa. Kweli niliweza kukaa na mama, na mama nilimueleza maneno haya. Nilimwambia mama kuna vitu havipo sawa, lakini havipo sawa katika muonekano ambao pengine inahitaji labda uchunguzi zaidi. Mama akaniambia vitu gani unazungumza? Nikamwambia mama, nilipokuwa nimekuja likizo niliweza kuzungumza siku moja na mdogo wangu nikimtaja kwa jina. Nikamwambia kuna vitu aliniambia ambavyo vilinipa ukakasi sana. Na mama alitaka kujua ni kitu gani ambacho mdogo wangu aliweza kunieleza, nami siku sita nikamueleza kama ambavyo nimeweza kukueleza wewe. Mdogo wangu ananiambia ataniambia kama nikija pale nyumbani na kuishi ndo atanieleza. Na nikamueleza jinsi ambavyo niligundua kama mdogo wangu hayuko sawa. Lakini hayo yote yalizidi kumshangaza mama. Mama akasema, mbona mara zote yuko sawa? Sijawahi kuona na shida yoyote. Hajawahi kuniambia chochote. Nikamwambia mama, wewe kumbuka uko busy. Labda wakutueleza ni yule dada aliyeondoka. Niliweza kumwambia mama, kwa sababu inawezekana mtoto akawa na shida ambayo sisi hatuijui, kwa sababu tuko mbali na wewe uko busy na mambo yako ya biashara. Lakini mama aliendelea kusikiliza katika hivi ambavyo nilimueleza. Na nikamwambia mama, kuna kitu ambacho kinanishangaza. Achilia maneno ambayo mdogo wangu alinieleza. Lakini tukiwa hapa room, alivyokuja baba mdogo, mbona mtoto ameshtuka sana? Amejikunyata na isitoshe akaanza kunyosha kidole tena mkono wake wa kushoto akimuonyeshea. Nakumbuka mama akasema, yani Esther, yani hizi ni chuki ambazo unataka kuzikuza. Kwa hiyo ukizungumza hiyo sentensi unakuwa na maana gani? Huoni kama mdogo wako ana matatizo? Huoni kama kuna shida mdogo wako ambaye ameipata ambayo hatujui imetokana na nini? Na unaona anavyoongea vitu vya ajabu. Hii si dhahiri anaweza akamuonyesha mtu yote hata wewe. Nikaambia mama, sio kwamba mimi nakataa, hapana.
Unavyosema sawa, lakini kwa nini iwe ba mdogo? Kwa nini atie hofu na ajikunyate vile anapomuona yeye ba mdogo na sio mimi au mtu mwingine? Mama akaniambia, hebu zungumza kitu cha kueleweka. Mtoto ana matatizo ambayo yanamfanya apoteze kumbukumbu, aone labda vitu ambavyo labda sio vya kawaida. Ni muda wa kusubiri majibu kutoka kwa daktari. Mimi naloliona hapo, umeshaambiwa malaria imepanda kichwani, unazungumza vitu gani? Sasa mimi toka mwanzo nilijua hili nikiliwakilisha kwa mama, pengine mama hata aliona kama anavyoliona mimi, lakini mimi tayari nimeshaona kuna shida. Inawezekana baba mdogo labda kuna vitisho ambavyo amekuwa akimpa mtoto, au kuna vitu vingine ambavyo sio kawaida kuweza kuvielezea au kuviona, labda mtoto vimemtokea kwa kupitia baba mdogo. Kwa nini awe vile? Lakini sasa mama kwa sababu yuko katika love na anampenda yule kijana sana, na yeye mwenyewe anasema kwamba anampa company, anamsupport katika vitu vyake, ni mwepesi akimwagiza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasikilizana, kwa hiyo ana faida kuwepo kwenye maisha ya mama. Kwa hiyo tayari penzi ni kubwa yani. Mama hakuendelea kunipa nafasi na akaniambia tulia. Nilishakuona toka siku nyingi, elimu unayoipata unataka kuanza kunipanda kichwani. Sipendi. Alafu maneno tumeongea mimi na wewe, nisije nikaanza kusikia unaanza kuzungumza upuuzi wako. Acha mtoto apate matibabu, tujue tatizo ni nini. Hivyo ndivyo ambavyo mama aliweza kunieleza. Esther anasema ndo kama ambavyo nasema, mitazamo iko tofauti. Nilisema haina shida, basi tutangoja majibu ambayo yatakuwa ni uhakika kwa mujibu wa madaktari watakavyoweza kuendelea kumfanyia vipimo mtoto. Esther anasema mimi na rafiki yangu ambaye nimekuwa nikimshirikisha jambo hili toka mwanzo, kwa niliweza kumcheki na tukazungumza naye, na aliweza kuniambia, mimi nafikiri Esther ni muda wa kwenda shuleni kufuatilia. Fuatilia hata marafiki zake wa karibu anaongea vitu gani, ni vitu gani ambavyo mtoto anafanya, fuatilia. Wakati uko hospitali fuatilia pia hilo. Kwa na mimi nikalibeba kwa uzito pia, nikasema kweli lazima nifuatilie. Mtoto wetu mdogo wangu taarifa zake za kuumwa walimu wanazijua. Kwa hiyo taarifa hizo tuliweza kuwapa. Lakini iliweza kunibidi niweze kufanya utafiti wangu mimi mwenyewe kama dada mtu. Kweli niliweza kwenda shule na nikaongea na mwalimu wa darasa. Nikamwambia mwalimu, mimi kuna vitu nataka tu niweze kujua kuhusu mdogo wangu. Akaniambia vizuri, umekuja kama mzazi, kama dada mtu, kaka mtu, kuja kujua, na sisi walimu waga tupo hapa kwa ajili ya kuangalia watoto na usalama wao pia. Kweli niliweza kukaa na mwalimu, niliweza kumueleza A mpaka Z. Nikasema mimi nimeamua kuja shule niweze kujua tu mawili matatu, lakini yeye akaniambia mwalimu, kwa jinsi ambavyo alikuwa akimuona mtoto, anamuona tu yuko sawa, hana tatizo lolote. Yani hata maendeleo yake pia sio kwamba eti ni mabaya, hakuna shida yoyote. Shida ilivyojitokeza ni vile tu mtoto ambapo aliweza kudondoka, na hata sisi kwa sababu hatujawahi kumuona mtoto akiwa na hali kama hii, yani mdogo wangu akiwa na hali kama hii kaleta taharuki, na ndio maana kuweza kumhakikisha anapata matibabu. Lakini kabla ya hapo kwamba kuna kitu tuliona kwa mdogo wako, hapana. Ndivyo ambavyo niliweza kuambiwa. Nikasema asante. Na mdogo wangu anapenda kuongea na kucheza cheza na watoto gani? Yaani marafiki zake ambao yuko nao karibu, kwa sababu mdogo wangu sasa hivi ana umri wa miaka 11 anaenda miaka 12. Kwa hiyo unaona umri ambao mtoto anaweza akajieleza na anakuwa na marafiki zake ambao anakuwa anacheza nao. Kwa sababu mwalimu alisema kabla ya kupatwa na tatizo mtoto alikuwa yuko sawa. Nilimshukuru na nilitaka tu kujua kampani yake. Basi mwalimu aliweza kuniambia mdogo wangu mara nyingi anapenda kucheza na yule, kukaa na yule, na darasani anakaa karibu na fulani. Nikaambia sawa, asante, nashukuru. Basi sikuishia hapo, hakika sikuishia hapo. Nataka kujua nini kinachomsumbua mdogo wangu. Yaani ndio amekutwa na hiyo hali kama hiyo, inawezekana ni malaria, inawezekana ndio matatizo ya kiafya. Lakini kwa nini mdogo wangu alikuwa na hofu, Alipomwona baba mdogo, yote haya yalizidi kunipa kasi kutaka kujua viwili vitatu. Niliweza kuanza kufuatilia hawa ambao ni marafiki wa mdogo wangu, na huyu ambaye niliambiwa ndio yuko naye karibu zaidi, na yeye naona ni age moja na mdogo wangu. Nilimuita nikamwambia, si unanijua mimi? Akaniambia hapana, mimi sikufahamu, lakini nikajitambulisha, akasema ah, ndio. Nikamwambia basi mimi nataka tuzungumze. Nilimwanzia mbali kwenye mazungumzo na nikamwambia mara nyingi ukikaa na mdogo wangu huwa anapenda kuzungumza nini? Aliniambia vitu ambavyo anapenda kuzungumza, ambavyo waga wanapiga naye story. Lakini akaniambia sentensi hii, huyu ambaye ni rafiki na mdogo wangu aliniambia sentensi hii. Aliniambia akimtaja jina la mdogo wangu kwamba muda unapofika wa kurudi nyumbani yeye hubadilika kabisa, anakuwa hataki kurudi nyumbani. Nikamuuliza hiyo hali imemwanza lini? Akasema ni muda tu, ikifika tu muda wa kuja kwenda nyumbani anakuwa mnyonge. Hata mimi nikamuuliza kwa nini upendi kwenda nyumbani? Wote tunafurahia kwenda nyumbani, kwa nini wewe hupendi kwenda nyumbani? Ananiambia hamna kitu. Hamna kitu. Haya aliweza kuniambia rafiki wa mdogo wangu ambaye anasoma naye shule. Nikajisikia vibaya sana. Nikamwambia niambie chochote ambacho unakijua, nieleze tu. Akaniambia mimi sijui chochote zaidi ya hiki ambacho nimeweza kukwambia. Nikamwambia na akiwa hataki kwenda nyumbani anakuwa anasemaje zaidi, maneno gani anaongea? Huyu mtoto akaniambia anasema tu yeye anatamani hata awe angekuwa tu anakaa tu shule, akae tu anasoma huku kwa shule asirudi nyumbani. Nikamuuliza alishawahi kukwambia nyumbani kuna shida gani? Kwa nini hataki kurudi nyumbani? Huyu mtoto akaniambia hajawahi kuniambia. Na hata siku moja nikamwambia basi kama wewe unaona uvivu kwenda nyumbani basi twende kwetu. Akaniambia mama angeweza kuniruhusu ningeweza kuwa nakuja kulala hata huko kwenu. Lakini hakuwahi kuniambia kwamba kuna shida gani. Nilihisi labda kuna vingine anaweza kaa anavijua, kama watoto wanaweza kuwa wanazungumza, labda anaogopa kuniambia. Nikamwambia mdogo wangu, naomba uniambie vyote. Mimi nampenda mdogo wangu, si unajua, na anaumwa. Kwa unataka kujua nini kinachomsumbua? Na nikamuuliza mpaka anadondoka, hali ilikuwaje? Akanieleza tu siku hiyo alikuwa amekuja shuleni, yuko mnyonge. Hata nikamuuliza unaumwa? Akaniambia anasikia kichwa kinauma, hajisikii vizuri. Nikamwambia sasa si ungeomba tu ruhusa ungekaa nyumbani? Mdogo wangu akasema hawezi kukaa nyumbani, anatamani hata siku ya Jumamosi, Jumapili awe anakuja shule. Kwa hiyo sasa tukashinda hivyo, lakini akawa yuko mnyonge, hakuweza kutoka ta break, akawa tu amekaa, ndo akaja akapata hiyo shida. Kwa hiyo haya mimi nilikuwa naelezwa na huyu mtoto ambaye yuko karibu na mdogo wangu. Lakini katika kuendelea kumhoji nilihisi hakuna anachokijua zaidi ya haya alionieleza. Lakini haya kwangu ni makubwa sana, kwa sababu kama mtoto anatoka nyumbani aenda shule, akimaliza masomo ni furaha ya mtoto kurudi nyumbani kujumuika na familia. Sasa kama mtoto anaona shida kurudi nyumbani, ina maana nyumbani kuna tatizo. Na mimi nikitazama nyumbani naona sioni tatizo, yani sioni kuna tatizo gani mpaka mtoto aone ana sababu ya kwenda shule Jumamosi na Jumapili. Na mimi kama dada mtu sijawahi kujua siku zote, sijawahi kujua kama mdogo wangu anapitia changamoto kama hizo. Lakini hata mama naamini hajui hichi kitu. Sisi kama familia hatujui kama mtoto muda wa kurudi shule hataki kurudi nyumbani. Nijisikia vibaya, nijisikia vibaya sana. Kwa nini nimeshindwa hata kugundua haya mapema? Niliweza kushukuru, lakini pia siku sita nilisema nitamtafuta na mwingine kwa sababu nilionyeshwa na mwingine. Lakini huyo mwingine nikana hakuwa anajua kabisa, ila aliweza kunielezea siku tukio lilipotokea. Na hili ni tukio ambalo kwa sababu alidondoka, kwa hiyo wanafunzi wengi wana maelezo jinsi ambavyo tukio lilitokea, kwamba nilisikia na mimi nikaona watu wanakusanyika na mimi nikasogea. Kwa hiyo hakuwa na mengi zaidi ya huyu wa kwanza ambaye nilielezwa kwamba ndio yuko karibu naye zaidi.
Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Esther katika ripoti ya leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo. Ah, jamaa, EFM navyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, EFM navyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Esther anasema haya yote nilizidi kuweza kufuatilia kwa sababu niliweza kumshirikisha mama na mama tayari yuko ndani ya penzi, nikajua kuna kitu. Lakini kwa uchunguzi ambao uliweza kufanyika, labda mdogo wangu anaweza kawa amefanyiwa vitu vibaya. Unajua, labda amefanyiwa vitu vibaya, labda amebakwa, amefanyaje. Hakukuwa na shida kama hiyo kabisa. Mdogo wangu yuko fresh kabisa. Na hichi ni kitu ambacho na mimi kama dada niliweza kukihisi, labda mdogo wangu anaweza kawa anapitia mapito kama hayo, ndio maana yuko vile. Kwa hiyo hakukuwa na kitu kama hicho. Lakini mimi kwa sababu ni binti, sikusita kumweleza mama haya ambayo nilikuwa nimesikia, nimeambiwa. Nikamwambia mama, nyinyi ndio mlikuwa siku hiyo wa kwanza katika kumpokea mtoto baada ya kupata taarifa kwamba amedondoka. Mmeweza kufuatilia kuweza kujua ilikuwaje? Nikamwambia mama, mimi nimefuatilia na nilichojua ni 1 2 3. Mtoto alikuwa hataki kurudi nyumbani mama. Mama akasema, ni nani anakuambia maneno? Mtoto anarudi kila siku nyumbani na anampa mahitaji yote na anapata chakula na kila kitu kinachohitajika. Nikamwambia mama, kila kitu unanikatalia. Anasema nakukatalia kwa sababu huyu ni mtoto wangu, nina uchungu naye na mimi ndo waga nakaa naye. Wewe unakaa naye hapa? Wewe unakuwa uko shule. Kuanza kuniletea ujuaji wako. Yaani mama akihisi kama mimi nataka kuraise hoja labda za kumwataki huyu baba mdogo, yani ninavyohisi hisia zake. Nikasema sawa, haina shida. Lakini nina masikitiko sana ndani ya moyo wangu. Esther anasema mdogo wangu hajawahi kuwa na shida ya kudondoka hata siku moja. Lakini kwa maelezo ya vipimo ambavyo viliweza kupimwa kwa mdogo wangu, ikaonekana ni mtoto ambaye ana kifafa. Na hichi si kifafa kile cha kudondoka kusigina miguu, kwamba anadondoka tu hivyo, yani kama anapata bumbuazi, anabaki anashangaa hivyo, yuko hivyo. Lakini pia wakasema na malaria ile ilikuwa imepanda kichwani, ndio maana akawa kama kuwa anaweweseka. Sasa ni ugonjwa gani ambao umempata mtoto katika mazingira kama haya? Hata mama pia majibu yaliweza kumshtua. Lakini jumla yote juu ya yote ikaonekana kama ni mazingara fulani hivi. Yaani kama mazingara, nikizungumza hivyo unakuwa unaelewa, mapicha picha yasiyoeleweka. Na kwa sababu shangazi alikuwepo, alisema toka mwanzo mtoto alivyokuwa na hali kama hii, nilihisi hichi kitu si cha kawaida. Mtoto hajawahi kudondoka, amedondoka shuleni, tumemleta hospitali. Lakini nikamwambia nisimwambie mama. Kwa nini nisimwambie mama? Mama anapaswa kujua. Akaniambia usimwambie mama, na ukiendelea kusema utamwambia, sitakwambia chochote. Niliogopa sana, nikahisi kutetemeka. Mdogo wangu hataki kusema, kinywa chake hakifungui kutamka chochote kilichojaa moyo wake. Nikamwambia mdogo wangu, mimi ninaanza kufuatilia taratibu za uhamisho, nitakuja kusoma hapa. Natafuta shule nzuri, nitakuja kusoma hapa. Lakini niahidi kama ulivyoniambia utanieleza, kwa sababu sitaondoka kuanzia sasa. Taratibu hizo zitafanyika huko, watu watanisaidia. Kwa niambie. Lakini akaniambia mpaka siku atakaponiona nimevaa uniform naenda shule, kwenye hiyo shule hapa hapa ya kwenda na kurudi. Nilipata hasira, nililia, lakini ilibidi nitulie. Nakumbuka mtu niliweza kumshirikisha, nilimshirikisha rafiki yangu.
Nikamwambia kama tulivyoongea siku zile, ni kweli nimeongea na mdogo wangu kiundani, sio ile kijuujuu. Nimeongea kiundani, mdogo wangu ametoka na machozi. Nikamweleza kile mdogo wangu alichoniambia. Akaniambia, si unaona nilikwambia? Unajua katika jamii zetu tunakuwa tunaishi na wadogo zetu na ndugu zetu, lakini kuna muda wanaweza ukawa wanapita kwenye vitisho, wanapita kwenye mambo mabaya wanayofanyiwa, lakini hawawezi kusema, wanabaki nayo moyoni. Na wengine mpaka wanafika katika hali mbaya ya vitisho, ya manyanyaso yasiyokuwa ya kawaida, lakini hawawezi kusema kwa sababu tunakuwa wakati mwingine tunaona mambo ni ya kawaida. Na akaniambia, yani kwa mfano Esther, inatakiwa uwe karibu na mdogo wako ilivyo isivyokuwa kawaida. Uhakikishe unakuwa karibu naye. Inawezekana ni mtoto ambaye mmeacha gap, watu wabaya wameingia na anatamani kujinasua, lakini unakuta anahofia. Nikamwambia lakini kitu kimoja ambacho kinanisikitisha, ananiambia nisimwambie mama chochote, na nikimwambia mama basi hata niambia chochote hata siku moja. Sentensi hata yeye pia iliweza kumshangaza, lakini akaniambia mimi naamini mpaka mdogo wako anazungumza haya, embu fanya kama kuna uwezekano. Najua shule unaipenda, lakini fanya kwa ajili ya mdogo wako. Mamako ana uwezo, zungumza na mamako ili uwe karibu na mdogo wako. Unaweza ukajikuta unaokoa maisha ya mdogo wako kuliko kupuuzia na kusema atajijua mama si yupo. Embu fuatilia haya maendeleo ya mdogo wako. Tuliweza kushauriana na mimi nikalibeba hilo, na niliweza kumwambia mama. Nilimwambia mama, mama, nimefikiria kwa undani zaidi, nafikiri natakiwa kurudi hapa nyumbani nifanye masomo yangu ya kwenda na kurudi. Lakini mama akasema, kwa nini? Umefika umri wa kujiamlia? Yaani wewe unalala, unaamka, una mawazo mapya, kwa hiyo unachotaka ni kile ambacho unakisema. Hapana, naomba urudi shule. Yaani niende kule boarding. Yaani kama na sababu za msingi nizimention hapo. Lakini yeye hawezi kunisikiliza tu eti nimekurupuka, sitaki kwenda shule huko boarding, nataka day. Anasema hamna kitu kama hicho, usinipelekeshe. Inafika kipindi unaona hutaki shule, acha. Lakini siwezi kufanya upuuzi kama huu hata siku moja. Unakuja tu unaniambia simple tu kwamba mimi nataka niende nisome masomo ya day, sijui boarding. Unahisi naweza nikakubali kirahisi hivyo pasipo sababu za msingi? Mama alinikatalia hoja yangu, na mimi nataka nikae karibu na mdogo wangu kwa sababu sijui nini ambacho anapitia. Mama alipokataa nikajiona sasa inakuwaje, nafanya nini sasa? Esther anasema nikamwambia mdogo wangu nitakamilisha hilo, kwa sababu alisikia mama akiwa anakataa. Na yeye alisema nilijua tu. Nilijua tu mnataka mniache mimi peke yangu, nilijua tu. Hii sentensi mdogo wangu alizungumza. Nikamwambia mimi sitakuacha tena. Nilikuacha awamu ile, lakini sasa hivi sitakuacha tena. Nitasoma hapa hapa na nitasoma hapa hapa kwa ajili yako. Mama amekataa, haina shida, najua ni leo. Lakini mdogo wangu nikwambie, nitakuwa tayari hata kuahirisha mwaka wa masomo kwa ajili yako. Mimi niko tayari kwako kwa kila kitu, unajua. Sema wewe huko tayari kwangu kwa chochote. Ndio maana huwezi kuniambia kitu ambacho kinanisumbua mimi kwenye akili yangu. Nakumbuka mdogo wangu aliniambia turejee kwenye ahadi tuliopeana. Nitakueleza vyote, lakini mpaka niwe karibu na wewe. Nikiwa karibu na wewe nitakueleza vyote. Vyote nitakueleza. Unajua ni mdogo wangu, unaweza ukatamani uchukue fimbo umpige, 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 yani mpaka akili aseme yeye mwenyewe, yani aseme yeye mwenyewe. Unaweza ukatamani hivyo. Kwa sababu kuongea anaweza, lakini anasema masharti ambayo yanaweza kaa na changamoto pia katika kufikia kwenye hayo. Na Esther anasema lakini nilienda kuzungumza na mama tena, nikamwambia mama, nahitaji kusoma day, nahitaji kuwa hapa nyumbani. Na mama akaniambia kwa nini unahitaji kuwa hapa nyumbani akati natakiwa upate muda wa kuweza kujisomea, na ile shule ni nzuri, kwa nini uje usome hapa day? Haiwezekani, na hiyo kitu futa. Mama aliendelea kushikilia msimamo wake. Na Huku namwazia mdogo wangu, na muda umefika sasa, inatakiwa nirudi shule. Niwezaje kuondoka katika mazingira haya? Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anayeitwa Esther katika ripoti ya leo hapa EFM. Ni nini hasa ambacho mdogo wake anacho alichokibeba ndani ya kifua chake? Mimi natamani kesho tuungane pamoja katika ripoti ya leo tuyafahamu mengi zaidi. Hii ni simulizi ambayo inaenda kugusa familia zetu, hisia zetu na kutupeleka katika hatua nyingine ya elimu. Tarijutia siku zote kwa sababu nilifanya makosa. Kwa sababu nilikuwa nipo gizani na sijui nini kinachoendelea. Nilianza mtaani pale kuwatafuta watu ambao hata waga wanaweza wakawa wanazungumza na mdogo wangu au watoto wa age kama ya kwake, angalau nisikie kitu chochote ambacho labda kilikuwa kinamfanya mdogo wangu ashindwe kuwa huru anapomuona baba mdogo ajikunyate, akose amani, na mimi sasa nakosa msaada kwa sababu mama kila anapozungumza ananiattack. Hatuwezi kukaa tukazungumza kwamba basi tuchunguze, hataki. Na huyo ndo mtu wake, ndo mpenzi wake. Siku hizi huyu baba mdogo ndo anaendesha magari ya baba, yani yeye ndo baba hapa nyumbani, yeye ndo yeye yani. Na mama ndo anasema ndo anamsaidia katika vitu vyake na nini, buko katika mapenzi ya namna hiyo. Lakini hii ilizidi kunisumbua mimi na muda wa shule unaendelea, lakini sikuwa tayari kuondoka mpaka niweze kujua nini kinachoendelea. Na tukawa tunagombana na mama. Mama ananiambia, kwa hiyo wewe ni daktari, wewe ni nani? Wewe ni muuguzi? Nijibu. Kwa hiyo utakaa hapa eti unamwangalia mdogo wako, unamtibia wewe? Unakaa kila siku kuibua tu hoja zisizokuwa na akili. Wewe si unajifanya msomi wewe. Msomi gani unaanza kumuunga mkono mamako, unaanza kumuunga mkono shangazi yako kwamba kuna mazingara. Kuna mazingara kati mtoto umeshaambiwa ana matatizo na anaweza akatibiwa. Nikamwambia mama, matatizo unashindwa hata kufikiria matatizo yameanza lini ya mtoto. Mama, mbona unakuwa kama umefungwa? Mimi sijasema wala kumuunga mkono shangazi. Nimesema inawezekana shida inayomsumbua mtoto sio ya kawaida, ndicho nilichosema. Basi hakika ilikuwa ni mtafaruku. Mama akiniambia niondoke niende shule, na mimi nasema mama, siondoki mpaka nimuone mdogo wangu ameamka tena, ana akili timamu, ndo utaondoka, niko tayari kurudia mwaka. Mama akaniambia kwa sababu unajilipia ada wewe, fanya maamuzi yako. Wewe si ndo unayejilipia ada, unakaa hapa tu hapa unaleta umbea umbea. Mama aliniambia maneno kama hayo wakati ambapo mimi nipo napambana kwa ajili ya kuweza kujua ukweli nini hasa ambacho kimesababisha haya. Sikuacha kumtanguliza Mungu pia. Mungu, naomba unisaidie kwa sababu hapa nipo gizani, sijui hata mdogo wangu ana shida gani. Kwa nini mtoto alikuwa hapendi kurudi nyumbani? Nataka kujua. Kuna dada ambaye walishamuondoa mimi nikiwa niko shule. Nilisema nitamtafuta na mama nilimwambia, mama, tumtafute yule dada. Tumuulize yule dada kwa sababu yeye alikuwa hapa nyumbani. Tumuulize. Na mimi nikawa namuuliza mama, huyu dada ambaye mmemleta ametoka wapi? Lakini inavyoonekana huyu dada ambaye amekuja hapa sasa hivi tupo naye, inaonekana aliyemleta ni baba mdogo. Yani katika yule kuondoka baba mdogo akaona akasema kuna mtu, ila ndio akamleta. Kwa hiyo huyu ni mtu wake. Yani ni watu labda ni family au mtu tu anayemfahamu amemsaidia kuja kupata kazi pale. Kwa hiyo mimi nataka yule ambaye mimi nilikuwa namfahamu. Mama anasema sina mawasiliano naye, sijui yuko wapi. Yani nilizidi kuchanganyikiwa, maana niliamini yule atakuwa na neno la kusema. Nikiwa namwambia mama, embo naomba ujitahidi basi tupate hata mawasiliano na yule dada. Bado mama alinyanyuka kwa sauti, akionekana kukasirishwa jinsi ambavyo naendelea mimi kuonekana kama anachimba chimba sana haya mambo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Esther. Simulizi ya Esther ni simulizi ya kifamilia. Tunaishi katika familia. Nami nakueleza taratibu taratibu ili uweze kupata kuyafahamu mambo pengine ambayo unaweza ukawa hujawahi kuwaza kama yanaweza yakawa around na sisi katika familia zetu. Unapomsikiliza Esther, naamini kuna mwanga mpya utaupata. Basi mimi kwa sababu dakika zangu zimekwenda kweli kweli, mimi niishie hapa. Lakini kwambie katika simulizi ambayo hutakiwi kukosa ni simulizi ya Esther, ya ajabu sana, yenye mambo ya kushangaza sana.
Hata nilipoyasikia nilistaajabu sana, lakini naamini ni vyema kwa wakati huu tuweze kuyasikia haya ili tuweze kujifunza kupitia kwa wenzetu. Esther ni Mtanzania mwenzetu na shauku yake jamii iweze kusikia kwa utaratibu katika haya ambayo ameyapitia. Jumatatu tutaungana pamoja.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.